Wote ni kwenye biko.
Abukule. Umefunga. Afande, ungetumia hautatumia. Umefunga. Oh, Ramadan. Itaisha kesho. Ah, ndakupigia sasa uko Dar es Salaam. Ah, uko Dar es Salaam nawapigia afande.
Kuna video ambazo sasa hizi zimeendelea kuvuma mtandaoni na zimekuwa zikipeperushwa na watu tofauti tofauti, ambayo inawaonyesha M23, maaskari wa M23 wakiwa na viongozi ambao wamesadiki kwamba ni waliotumwa kwa ajili ya mazungumzo upande wa SADC. Wamekaa chini wakiwa wanafurahia maisha, na nikatamani kujua ni hoteli gani ambao walikuwepo. Nikaja kuambiwa kwamba ni Serena Hotel ambayo ipo Goma. Kwa hiyo hapo walikuwa wamekutana ni Goma, ndo hapo wameikaa kwenye hoteli moja. Ngoja nikuoneshe hapo kwenye screen. Hii hapa ni Serena Hotel. Can you look the way it is? Hebu check hii picha hapa. Hii hapa ndo Serena Hotel. Na wao walikuwa maeneo ya hapa. Walikuwa maeneo ya hapa. Hapa kwa chini hapa ndo walikuwa wamekaa. Yaani sehemu fulani hivi wanapata hewa nzuri, wanafurahia. Si kweli hivi vita bana vina vitu vingi sana. Hivi vita vina vitu vingi sana ise. Kwa hiyo M23 viongozi wao wana uwezo wa kuikaa kwenye hoteli kama hii. Hawa watu wanatoa pesa wapi? Hawa watu wanatoa pesa wapi? Ndio maeneo ya Rubaya. Maeneo ya Rubaya. Maeneo ya Walikale. Unajua nimeambiwa kwamba Walikale usichukulie poa. Walikale kuna mali moja ya kupitiliza, nikashangaa. Kwa maana nilikuwa najiuliza hivi Walikale nini? Walikale ni nini? Bro. Kweli kuna masehemu mengi sana ambayo inawezekana hatujayajua, ambayo ni Congo. Mna mali sana Congo aisee. Walikale oh, okay, inachukuliwa na M23. Kesho wanaondoka, kesho kutwa tena wanarudi, kesho kutwa. Kuna nini? Kuja kusikia kwamba bana Walikale, sema kwanza, okay, Walikale kuna airport. Walikale kuna airport. Kwa hiyo unafikiri kwamba nayo ni kijiji tu? Kwa nini wameweka airport pale? Ni kwa sababu ya vitu ambavyo viko pale. Oh! Ndio nikaja kuelewa. Okay. Alafu okay, tu focus kwanza kwenye hii topic kwanza ambayo ipo hapa. Nimeanza kwanza kuzungumzia hoteli. Hii hapa ndo mandhari ya hoteli jinsi unavyoweza kuona hapa. Mandhari ya hoteli. Tena nasema walikuwepo hapa, wamekaa hapa hivi ndo wanakula chakula washikaji. Hapa kuna swimming pool, na kama ukitaka kuogelea basi unaweza ukakuja ukashuka tu moja kwa moja ukaingia kwenye maji sasa hivi kwamba uogelee vizuri, ukutane na mamba hapa upigane nao. Ukiwashinda wa mamba wote wakuheshimie, au wakikushinda basi unageuka chakula yao hapa, unaelewa? Lakini ndio hoteli hapa hivi, ni mazingira mazuri ukiangalia hata mtaa wa huku unaona kama bana ni hoteli ambayo imejengwa hii. Watu wenye hadhi pekee ndio wanapasha kuwa wanafikaga hapa, sio tu mtu ni mtu. Hivi Serena Hoteli sio ndo nani ya Kagame pamoja na Tshisekedi waliwahi kukutana? Maana yake waliwahi kukutana Goma tena kwenye hoteli. Haikukuwa hii kabisa hii. Kwa hiyo kama ni hii na saizi ndio M23 wanaishi hapa. Okay.
Huyu Felix Tshisekedi ametangaza milioni 5. Si wapo hapa? Si wapo hapa? Nendeni mkafuate hapa. Mkifika hapa mnazingira, mnaanza kuanzia chumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, mnaenda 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 mnaenda. Mwisho wa siku mtampata labda yupo hapa, labda anajificha hapa. Corneille Nangaa. Si mnamchukua? Oh, atakayempata. Mimi nimeshampata, nimeshatangaza Corneille Nangaa yupo hapa. Mnipatie kwanza milioni 2.5 ya dola. Yupo hapa. Yupo hapa. Mnipatie milioni 2.5. Tuendelee kwanza na story. Okay. Hey, my goodness. Look at this. Cheki mazingira ya hoteli. Wewe. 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 Na misosi unaopata hapo. Okay. What is that? Steam bath. Kwa hiyo ni steam. Unaikaa pale unapata mvuke. Okay. Okay. Chakula muda unaenda unajipakulia. Unajipakulia pale unachukua chakula. Wow. Sauna, wako mpaka na sauna hao. Gym hiyo pale. M23 wanaishi hapa. Oh my goodness. Sehemu ya kufanya massage. Can you imagine? Hadi mpaka wanasema kufanya massage. Aha. Reception. Okay, gym. Okay. Sehemu ya kufanya vikao, meetings. Meetings mbalimbali zinafanyika pale. Okay. Hapo ni sehemu ya kwenda kukula, kupata hewa. Kwa hiyo hapo wameshapiga masimu, washaongea na nani Kagame, wanaambia bana wewe, ngoja kidogo napata kwanza pepo kwanza hapa ni relax, nitakupigia baadaye Kagame. Can you imagine huu muda wote bado nazungumzia haya mambo, sijaongea hata habari ambayo imenifanya niongee kwenye mic, nimeshaganda kwenye hoteli tu. Ewa, tu vumilia twende kwanza hivi kwanza bana. Vumilia kwanza bana. Naangalia maisha bana, naangalia maisha. Tena vumilia. Unataka kukimbia uende wapi? Vumilia uangalie kwanza na wewe pia. Nitakwambia kuhusiana na hiyo video. Nitakwambia kuhusiana na hiyo video. Okay? Si nimeshaongea kidogo? Tunazungumzia kwanza hoteli kwanza. Si uangalie mazingira. Tuendelee. Sema nini ya disco? 3D designed by Donald. So hapo ni 3D maana yake ndo nini sasa, sehemu gani hapa? Okay, kitanda. Cheki vitanda hivi. Itakuwa ndio kitanda ya Corneille Nangaa hii. Analala pale. Can you imagine wanakuambia bana kwa siku ni $192 maeneo ya Goma hiyo. Goma. Okay, of course. Kwa hiyo price ina make sense. Na wanaipay. Wanaipay. Wao wana uwezo wa kupay. Na ukumbuke hiyo ni chumba kimoja. M23 inawezekana wapo hata 50 pale wanaikaa kwenye hoteli. Okay. Nimesha kuonesha. No, hii sasa ndio itakuwa ya nani? Hii ndio itakuwa ya nani? Kwa maana ile nyingine nilisema ndio Corneille Nangaa. Hii ndio itakuwa ya nani? Maana yake ndio babu kubwa sasa hii. Ay, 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 ay. Okay. Turudie sasa kwenye topic ambazo tulikuwa nazo. Hapa ni sehemu sasa umeshaamka na nini, unataka mgeni wako, unataka tumuongee mawili matatu, mnakuja mnakaa hapo. Okay. Yaani okay, kuna vyumba vingine ambavyo vina chumba na salo, yani ni ndani humo mnaingia, unaweza ukaenda kulala huko na huko ukapokea wageni wako, ukakaa nao, mkakaa mkaanza kuenjoy maisha, mkawa mnaongea. Okay. Viongozi wa SADC kama vile jinsi unavyoona kwenye video hapo, viongozi wa SADC wamekutana, wajumbe wa SADC wamekutana na M23 kwa ajili ya kuzungumza, na wamekuwa na mengi sana ambayo wameyazungumza, lakini wakaa fun pia. Umemsikia huyu jamaa akiwa anazungumzia hapa, nimemsahau jina lake, akiwa anaweka utani kwenye kwenye hizi video. Lakini pia kuna jamaa fulani ambaye namheshimu, ambaye nimekuwa nikifuatilia vitu vyake sana kwenye mitandao, ameposti, watu wote nawaheshimu kwa kifupi niseme. Amesema kwamba wale wanaofikiri kimakosa kwamba hivi vita vinaweza kuisha bila mazungumzo ya kisiasa lazima wajifiche, kwa sababu serikali ya Congo haimsikilizi yeyote isipokuwa wawishaji wake wenyewe. Okay. Serikali ya Congo haimsikilizi yeyote isipokuwa wawishaji wake wenyewe, ambao kwa bahati mbaya hawajawahi kutoa suluhu la kudumu la mgogoro huo, wakati wao wamekuwepo na ni wale wale milele. FARDC karibu haipo tena. Tunahitaji mazungumzo ya kumaliza mzozo huu wa aibu. FARDC karibu haipo tena. Tunahitaji mazungumzo ya kumaliza mzozo huu wa aibu. Bana, ndio kile ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo kama umekutana na hizi video, basi ujue ndio vitu vinavyozidi kuendelea. Ni jamaa, swali la kujiuliza ni kwamba nini kinachoendelea kiundani zaidi. Nisikuchoshe, usinichoshe, tusichoshane. Okay? Subscribe Red Pro Media hivi kwamba tuendelee kupata full data ya kile kinachoendelea.
Ile. Wote ni kwenye biko.
Abukule. Afande, ungetumia hautatumia. Umefunga. Oh, Ramadan. Itaisha kesho. Ah, ndakupigia sasa uko Dar es Salaam. Ah, uko Dar es Salaam nawapigia afande.
Bwana leo bwana mambo safi.
Jagesi kabisa. Mwezi Ramadhani itaisha kesho. Kesho nitakula pilau.
Eh? Sio na kwa kumbia hapa. Sio ile pale kaka.
Yeah.
Sasa.